Leo katika Milele Breakfast.
Hao vijana siku hizi wameamua vipi lakini?
Ah, kunuke kunuke.
Ni nini hii anaimba 00?
Kunuke kunuke.
Eh?
Zimeshika zimenishika.
Ati jiki iko kwa kichwa kimbizo. What is this?
Wacha ingie paka kwa
Kimbizo DJ 10.
Anasema si ni kimbicho ni kenyewe kiko kwa kichwa.
Sini?
Ni kimbicho ndo kenyewe yani.
Kimbicho ni nini?
Ombidho yani.
Ati?
Ni kiombidho.
Ompido.
Ombizo ni nini?
Uliza Sonko.
My goodness.
Uliza Sonko.
Oh.
Alisema lazima Jaguar na Babu Owino wafuatilie kazi ya Ken Okoth kabisa.
Eh. Ah.
Wahakikishe kuwa kiombito kimeingia kwa kichwa na kiko legalize.
Eh.
Kamenishika, kamenishika, kamenishika yo.
Kamenishika yo.
Kiko kwa kichwa kenye.
Sasa Wakenya washikwe kabisa na kiingie kwa vichwa vya Wakenya wote.
Na kiko kwa brain.
Na kiko kwa brain.
Mbaya sana.
Kinaitwa kiombidho.
Kiombito kimeiva, kimenishika, kimeni. Unajua hiyo video wanaipiga live na inaenda chain.
Eh? Na Matiang'i ameiona hiyo video.
Kabisa. Ni kali sana, hata nani ameiona, nani anaitwaje?
Mutua.
Mutua.
Watu watafuta tu kabisa kwa hii video.
Live kabisa.
Live live. Na wanaonekana kabisa.
Ndio.
Na Matiang'i anajua.
Na kimeshika kiko kwa kichwa.
Eh?
Ndani mpaka ndani ya brain.
Na vijana siku hizi mpaka kwa stage kabisa Willy Paul aliwasha kabisa. Lakini sijui alikuwa amewasha nini.
Ndio.
Yeye haijulikani nini aliwasha, lakini kuna kitu kiliwashwa na kikatoa moshi.
Kabisa.
Sasa kwa hii video ya Kimbizo, inaitwa Kimbizo.
Kiombidho kiko kwa brain.
Kiombidho. I love it, I love it, I love it, I love it.
Si unasikia amegawacha kingine? Kwani ni maziwa mala na ushasikia maziwa mala ikikunywa ati
Ah, jamani, rais afanye kitu, aseme sipendi twende katika hilo njia kama nchi.
kuacha hizi. Tuko sawa tu.
Kama nchi singependa twende hivi, namuomba Rais Uhuru Kenyatta mwenyewe aingilie katikati kabisa ili aweze kuzuia kabisa.
Unajua yuko wapi rais?
Eh?
Unajua yuko wapi rais?
Rais alikuwa amekwenda kwa maadhimisho ya kusherehekea independence ya Jamaica.
Sasa pale katika yale maadhimisho alimtawasha zawadi, yani ile ona of Akiana ngoa ngoa ya Jamaica huko kwa stage.
Ndio. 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 Ndio.
Sizzla Kalonji.
Eh?
Sizzla Kalonji.
Nani?
Sizzla Kalonji. Hey, unajua Sizzla Kalonji?
Mimi namjua Sizzla Kalonji.
Oh.
Nilimwona pia mkewe Bob Marley.
Pia ilikuwa pale.
Mkewe Bob Marley alikuwa pale, Rita Marley.
Ndio.
Rita Marley alikuwa pale.
Ilikuwa ni matawazo ya nchi.
Ndio.
10 top awardees.
Eh?
For 10 top awardees waliochukua nini awards za juu zaidi ambao walipewa na Prime Minister.
Eh. Ndio.
Unajua huko wako na Prime Minister na walikabidhiwa na rais.
Yes.
Ni wavuta bangi.
Yes. Unajua rais ndo alikuwa mgeni wa heshima, eh?
Ndio kabisa.
Kwa zile sherehe za Jamaica. Mgeni wa heshima kabisa. Walimchagua Rais Uhuru Kenyatta kama mgeni wao wa heshima kwenye sherehe zao za maadhimisho.
Kila mtu mwenye alipatiwa zawadi pale na ile Order of the Burning Spear, Order of the General Warrior, what kamekashika kiko kwa kichwa, kiko kwa brain. Sijui imeleta zawadi gani.
Lord of heavens.
Sonko alimwomba akuje na ile fresh kitu safi kutoka Jamaica.
Eh? Zawadi gani hiyo nzuri kutoka Jamaica?
Alisema anataka bangi fresh kutoka Jamaica.
Nani?
Sonko.
Sonko gani?
Sonko moja, kwani hata hujasikia hapo? Kwa nini?
Kwenye msuguano?
Msuguano.
Wachana na msuguano na Maxwell. Wachana na Maxwell kabisa.